Naam, bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mfuatiliaji wa darsa letu hili bora kabisa katika Yanabiul Maarifa, darsa ambalo linaongozwa na Sayyid Maulaya Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Alghazali, ambaye ndiye anayetuongozea darasa letu hili biaunillahi alkarim. Kwa hivyo mimi na wewe kama tukiwa katika ridhaa yake shekhe, tukae katika mkao wa kuelewa, tuwe katika mkao wa kufuatilia darsa ambazo zinakuja mbele yetu, kwa sababu mwalimu muda huu anaingia. Na leo insha Allahu taala tunaendelea kukumbushana kwamba katika darsa zetu shekhe amekuwa amejitolea kufundisha fani mbalimbali ambayo ni nahau, sarfa, balagha, mantiq, usul fiqhi, ulumul Quran, mustalahul hadithi, naona ulumul hujja, tarhul hujj. Zote hizi ni elimu ambazo au fani ambazo shekhe amekusudia kuweza kuzifundisha na amekwisha anza kwa vitendo, zote amekwisha kuzizungukia, na tupo katika mwendelezo. Nagusa kitabu kimoja baada ya kingine, fani moja baada ya nyingine. Hapa leo tupo katika darsa la sarf. Darsa la sarf bado anaendelea kuonesha sarfu ni kitu gani. Leo tunasoma thamaratu asarfi, matunda yanayotokana na fani ya sarfu. Unaweza kuwa kujiuliza sarfa ni nini na ina faida gani? Kwa hiyo leo tutasoma thamaratu sarfi, matunda yanayotokana na sarfi. Inakufanyia nini sarfu? Elimu hii ya sarfu ina umuhimu kwako wewe kiasi gani, kwa namna gani? Zamani watu walikaririshwa ujinga, wakaambiwa kwamba hizi elimu ni elimu za ubishi, kwamba ukisomea fani hizi wewe unasomea ubishi, uwe mbishi. Sio ubishi, ni fani za kutaka mtu kujua. Kwa hiyo ukisoma hizi fani zitakuelekeza katika ujuaji wa kitu katika usahihi wake biaunillahi alkarim. Kwa wakati huu naomba nimuinue Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwani aje achambue, atupe darasa hili, kisha baadaye kama kuna sehemu ya maswali ambako tutaona kama panahitajia tuweze kuuliza, tutamuuliza kwa niaba yenu wanafunzi wenzangu. Kama hakutokuwa na swali, basi tutaweza kufanya taaliki tu ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vile ambavyo tumeelewa biaunillahi alkarim. Sheikh Yusuf Diwani, karibu kwa ajili ya darasa hili inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo ni mara nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini leo tunakwenda kusoma ilmu sarfi na kitabu ambacho tunachotumia ni Asarfu Lkafi cha bwana mkubwa Ayman Amin Abdul Ghina biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu ambao mlikuwa makini sana kufuatilia darsa yetu, mwanzoni kabisa tulikwenda kuitazama asarfu fi lugha, sarfa kilugha. Tukasema nini sarfu kilugha? Kwa wale ambao bila shaka wanafuatilia darsa vizuri kwa umakini, tukasema huwa tahwil wa taghyir, maana yake ni kubadilisha au yani kugeuza, kutoa hali kwenda katika hali nyingine. Baadaye tukaja tukasoma asarfu fi istilahi, tukasema huwa ilmun yubhathu an abniyati alkalimati alarabiyya wa sighatiha wa bayani hurufiha min asalatin au ziyadatin au hadhfin au sihatin au i'lalin au ibdalin wa ila ghairi dhalik. Tukasema hivyo. Sasa leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunakwenda kutazama thamaratu sarfi, kwa maana matunda ya ilmu hii ya sarfu. Na bila shaka ifahamike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School kinachopatikana Kigoma Ujiji, Tanzania, tukiwa chini ya malezi wa shekh wetu Sheikh Khalfan Muhammad Kiumbe na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Mwenyezi Mungu awajalie makabiri yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya malezi bora ya shekh wetu Sheikh Mustafa bin Khalfan Muhammad Kiumbe, lakini kadhalika na Sheikh Dabas bin Khalfan Muhammad Kiumbe, tukipata taaluma zetu kutoka kwa mashekh zetu hao kabla ya kuelekea katika maeneo mengine. Kwa hiyo Allah awajalie hifdhi, awalinde na kuwahifadhi mashekh wetu hawa ambao wao wapo hai mpaka sasa. Ni matunda bora sana. Sasa katika kile ambacho tulichokipata kutoka kwao, nasi tunakumegea kidogo nawe ndugu yangu mfuatiliaji wa darsa zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaposema thamaratu sarfi, kwa maana matunda ya ilmu ya sarfu, matunda yake ni nini? Maana inawezekana mtu anasoma sarfu, anasoma sarfa lakini hajui nini matunda ya ilmu ya sarfa. Tunasema matunda yake hifdhul lisani anil khata'i wal lahni, ni kuulinda ulimi kutokana na makosa na kuvuruga vuruga majambo. Yaani matunda ya ilmu ya sarfa, matunda yake hifdhi lisani anil khata'i wal lahni, ni kuulinda ulimi, kuhifadhi kutokana na makosa makosa ya lugha, lakini na kule kubambanya bambanya, yani kuchanganya changanya kwa mambo, fil mufradat, katika maneno moja moja, yani katika mpangilio wa maneno, wa muraati qanuni lughat fil kitaba, na vile vile kuweza kuchunga kanuni ya uandishi kwa yule ambaye anayeandika. Haya ndiyo matunda ya ilmu ya sarfa, kuhifadhi ulimi kutokana na makosa au kuchanganya changanya mambo, lakini kadhalika vile vile katika mufradat, katika mpangilio wa maneno, lakini wa muraati qanuni lughati alarabia fil kitaba, na kuchunga kanuni za lugha ya Kiarabu katika kuandika. Ndiyo thamara, matunda ya ilmu ya sarfa. Yaqulu Ibn Usfur, anasema mmoja katika wataalam bingwa sana katika ilmu ya sarfa, anaitwa bwana mkubwa Ibn Usfur, yeye anasema at-tasrifu mizanu lughati al-arabia wa ummu al-ulum wa sharafu shatra al-arabia wa a'maquha walladhi yubayinu sharafahu ihtiyaju jami'i almushtaghilina billughati al-arabiyyah min nahwi wa lughawi ilayhi li'annahu mizanun arabiyyatin ala tara annahu qad yu'khadhu juz'un kabirun min al-lughati bilqiyas wa la yuwassilu ila dhalika illa an tariqi at-tasrif. Sikiza maneno ya bwana mkubwa Ibn Usfur, mmoja katika wataalamu wa sarfa, na hapa tunaizungumzia chuo kikuu. Huyo ni bwana mkubwa anayepatikana katika chuo kikuu Jamiatul Azhar. Twende vizuri hapa. Huyu bwana Ibn Al-Usfuri anasema at-tasrif, kwa maana kunyambulisha maneno, kuyanyumbulisha yale maneno. Yani at-tasrif maana yake kunyumbulisha maneno, kila neno, kila haraka, kila harufi ikawa imekaa mahala pake na ikatoa maani yake. Anasema mizanu lughati al-arabia, ndiyo mizani halisi ya lugha ya Kiarabu. Wa ummul ulumi, na hii sarfa ambayo tunayokwenda kuisoma ndiyo mama wa ilmu zote katika masala ya ufasiri, masala ya istinbat, masala ya taaluma. Ilmu ya sarfa kwa mujibu wa wataalamu wa ilmu hiyo wanasema wa ummul ulum, ndiyo mama wa ilmu zote. Wa sharaf shatra al-arabia wa a'maquha, na ndiyo sharafu ya maeneo ya lugha ya Kiarabu pamoja na kina chake. Yani sharafu ya maeneo ya lugha ya Kiarabu na kina chake, yani kuwa ni lugha pana, ni lugha ndefu, ni lugha ambayo imekwenda sana ndani. Sharafu yake inapatikana wapi? Walladhi yubayinu sharafahu, na kile ambacho kinachobainisha sharafu ya ilmu hii ya sarfa, ihtiyaju jamii almushtaghilina bilughati alarabiyya, yani ni kule kuhitajika kwa ilmu ya nahau kwa watu wote ambao wanajishughulisha na lugha ya Kiarabu. Ndio panaonekana umuhimu mkubwa wa sarfa, kwa sababu hakuna yoyote ambaye anayetaka kuifahamu vema lugha ya Kiarabu lazima mtu huyo kwanza awe na ilmu sarfi, ilmu ya saraf min nahwi, kuanzia katika nahau wal lughawi, kwa maana katika mifano wal lughawi na mifano ya kilugha ilaihi, lazima irejee katika sarfa.
Liannahu mizanu larabia, kwa sababu sarfa ndiyo mizani ya lugha halisi ya Kiarabu. Sarfa ndiyo mizani ya lugha halisi ya Kiarabu. Ukitaka kuyajua hayo, bwana mkubwa Ibn Usfuri anasema ala tara, hivi we huoni, annahu, ya kwamba hicho kinachotakiwa wewe kuona, qad yu'khadhu juz'un kabiru min al-lughati bilqiyas, sehemu kubwa mno ya lugha ya Kiarabu huwa inachukuliwa kwa qiyas, kwa maana kwa vipimo. Qiyas maana yake ni vipimo vya sarfa. Wala yuwassil ila dhalika illa an tariqi tasrif, na wala mtu hawezi kupata kiasi kilichokuwa bora isipokuwa lazima kwanza apite katika ilmu ya sarfa. Alqiyas lazima upite katika ilmu ya sarfa. Mfano mdogo katika qiyas tunaweza tukasema, mfano labda umekuta sehemu imeandikwa maf'ulun. Maf'ulun. Sasa lazima baada ya kukuta hili neno limeandikwa maf'ulun, sasa kiasi cha wewe kutaka kulijua hili neno limetoka wapi, lazima utakwenda katika kias, katika vipimo vya kisarfa. Maf'ulun aslul kalima fa'ala, fa'ala. Sasa hii ndiyo mizanu sarfi. Ukishatoka hapa katika faala mpaka unakuja yafalu, mpaka unakuja yufalu, mpaka unakuja mafuulu, mpaka inakuja katika maeneo kama hayo, ni kwa sababu lazima upate alqiyasu sarfi, vipimo vya kisarfa. Kama sarfa hauna, ni vigumu sana kufanya kiasi ya maneno, na ndio maana tunataka sana kusoma fani hizi ili tutafsiri maneno ya Allah na kutafsiri maneno ya Mtume Muhammadin ala dawin sahih, katika mwangaza ulio sahihi. Hapa bado kwanza tunaijua ilmu ya sarfa ni nini. Baadaye tutakwenda sasa kuingia katika kanuni. Hapo ndipo utaanza kuona ladha na utamu wa hali ya aina yake katika fani hii. Fani ni tamu sana, ni nzuri sana, ina ladha ya ajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa nipite tena kwa haraka haraka, alafu insha Allah nawe ufuatilie kwa ufasaha. Tunasema thamaratu sarfi, matunda ya sarfu. Hifdhu lisani anil khata'i wal lain, ni kuhifadhi ulimi kutokana na makosa au kuchanganya changanya mambo. Fil mufradat, katika mpangilio wa maneno. Ukiwa na sarfa unaweza kupangilia maneno vizuri kabisa. Wa muraati qanuni lughat fil kitaba, na unaweza kuchunga kanuni za lugha katika uandishi. Unapokuwa unaandika utaandika fasaha sana. Yaqulu Ibn Mansur, anasema bwana mkubwa Ibn Mansur, at-tasrif mizanu lughati al-arabiyya, kwa maana tasrif, kunyumbulisha maneno kutoka katika asili kwenda katika maeneo mengine, ni mizani ya lugha ya Kiarabu. Wa ummul ulum, na ndio mama wa ilmu. Wa sharafuhu shatra al-arabiyyatu amaquha, na sharafu yake ni katika sehemu za lugha ya Kiarabu na ni kina, yani katika kina kile cha lugha ya Kiarabu. Walladhi yubayinu sharfahu, na kile ambacho kinachobainisha utukufu wa ilmu ya sarfa, ihtiyaju jamii almushtaghilina bilughati al-arabiyya, ni kule kuhitajika kwake na wote wanayejishughulisha na kufahamu vyema maarifa ya lugha ya Kiarabu. Min nahwi, kuanzia katika somo la kinahau, yani kwa maana mifano, wa lughawi, na mifano ya kilugha, ilaihi, lazima itegemezwe hapa katika sarfa. Liannahu mizanu alarabia, kwa sababu hii sarfa ndiyo ilmu inayofundisha mizani ya lugha halisi ya Kiarabu. Ala tara, hivi uone ndugu yangu, annahu, ya kwamba hicho kinachotakiwa wewe kuona, kad yukhadhu juz'un kabiru min al-lughati bilqiyas, huwa inachukuliwa sehemu kubwa kabisa ya lugha kwa kufanya vipimo. Kiasi inakusudiwa ni kiasu sarfi, vipimo vya kisarfa. Likija neno kwanza tunasema hili neno asili yake ni nini, maana yake ni sarfa hiyo. Sasa unaanza kupita katika sarfa. Wala yuwassilu ila dhalika illa an tariqi tasrif, na wala huwezi kufikia katika uhalisia wa neno unalotaka kulifahamu Isipokuwa lazima alipite katika vipimo vya katika njia za kisarfa, za kitasrif. Hapo sasa ndipo utajua hili neno asli yake ni nini na ukaaji wa hapa limekaa kwa maana gani na limekaa katika misingi ya hali ya aina gani. Haya ndiyo thamaratu sarfi, kwa maana matunda ya ilmu ya sarfa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, usikose kufuatilia darsa zetu hizi, ni muhimu sana, ni nzuri sana na zina matunda mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ndugu yangu, katika ufuatiliaji wa darsa hili, bila shaka umestafidi pamoja nami, tumestafidi sana kwa elimu hii ya sarfa. Moja katika thamarat ya sarfi tumeweza kuona hapa thamaratu sarfi, Sheikh alikuwa akifundisha, kumbe kwanza inahifadhi ulimi.
Sahih.
Sisi wengi tunapozungumza tunakosea, tunachanganya changanya mambo, cha nyuma mbele, mbele nyuma, lakini pia haraka ya kasra utaweka dhammi, vurugu tu tunafanya hivyo katika uongeaji wetu, manake tayari thamara ya sarfi hatuna. Tukiwa na thamara ya sarfi, maana yake ni kwamba tutaweza kuhifadhi ulimi anil khata'i, kuto kukosea. Hatutokuwa tuna ukoseaji wa mara kwa mara katika jambo au neno moja moja, Sheikh kasema, lakini pia na kuchunga kabisa ile kanuni, kwa maana ya kanuni za lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kumbe elimu hii ni elimu muhimu sana, kwa vile ambavyo mimi nilivyomuelewa Shekhe kwamba ni elimu ambayo inatufanya sisi tuchunge ndimi zetu, lakini pia na kuwa tunatamka matamshi yaliyokuwa yamekamilika. Ndio maana sasa hata ukiingiza hii mizani katika upande wa sheria utakuta kama mtu amesema hili neno, kasema qala Ibn Nawawi, labda qala Ibn nani, Ibn nani kazungumza hivi. Ikiwa shekhe huyo mwana wa chuoni huyo mkubwa amezungumza haya mambo, alafu ukaingiza katika mizani ya tasrif ya sarfu, ukaona kwamba kuna makosa makosa mengi, kuna makoseaji mkubwa wa sentensi nzima au neno moja moja, unafahamu kabisa kwamba haya maneno hakuyasema huyu mwana wa chuoni, kitu kama hicho hapo. Kwa hivyo maanake elimu hii itatufanya tuwe katika mazingira mazuri. Shekhe, mimi naomba kuuliza kitu kimoja. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba baina ya sarfa na nahwu, wakasema kwamba sarf na nahwu ni kipi ambacho ni muhimili? Maana mimi nahisi kwamba hizi fani ni fani ambazo zinategemeana, lakini kipi ambacho kikubwa ni fani ipi ambayo ni kubwa kuliko nyingine ambayo ni muhimili wa fani nyingine katika hii sarfu na nahwu?
Sarfa ni fani kubwa kuliko nahau, na ndio muhimili wa fani ya nahau, na ndio maana tunasema mtu akianza kusoma sarfa alafu baadaye akaja akasoma nahau, nahau inakuwa nyepesi sana, kwa sababu sarfa yenyewe inatafiti mufradat, inatafiti neno moja moja kabla tarkib, kabla ya kuingiza katika sentensi nzima.
Taban.
Lakini nahau yenyewe inatafiti sentensi nzima katika hali za namna hiyo. Sasa hapa tunaona kabisa ilmu sarfi ni ilmu muhimu sana, ingawa ulum zote zinategemeana katika hali za aina kadha wa kadha.
Naam, kwa hiyo kama ni upangaji wa syllabus, mtu ambaye anataka saa ajifunze, maanake ni vyema kama anakuwa akianza kwa sarf kabla ya nahau, huyu anakuwa anatengeneza kitu kizuri zaidi.
Sahih. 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 Na tumeona kule katika taarifu ya balagha, tumeona kwa maana katika wadhaifu asarfi, tumeona pia katika wadhaifu sarfi wa wadhaifu nahwi na wadhaifu albalagha.
Naam.
Kwa maana ulama wanashauri ya kwamba mtu aipitie kwanza sarfa, alafu aje aipitie nahau, alafu ndipo aende kwenye balagha.
Kwenye balagha taban.
Yani akipita katika surufi hizi, yani njia hizi, bila shaka huyu mtu atafanikiwa kwa uzuri zaidi na ataelewa masomo yake kiufasaha wa hali ya aina yake.
Taban. Sasa hapa tumejifunza jambo. Mimi nilikuwa naona na watu wengi walikuwa wanahisi kwamba yani nahau kwanza afu ndio sarfa, lakini kumbe sarfa kwanza nahau baadaye.
Sarfa baadaye, nahau baadaye.
Lakini inshallah
Na ndio maana sisi pale Ghazal Muslim School miaka hiyo tulisoma Matnul Binai wal Asas, Matnul Binai wal Asas, na ambayo ina sharhi yake inaitwa Talkhis wal Asas.
Naam. Naam.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kajitabu kadogo dogo hivi, lakini hatari sana, hatari hatari.
Kana habari nzito. Naam. Inshallah bila kupepesa na kuvuta muda mbele zaidi, Nikwambie tu kwamba tujipange kwa ajili ya darasa lingine. Hapa mimi sina swali kwa sababu shekhe amefunga kila kitu na sijaona mahala ambako naweza kumuuliza, ila tu ni kupongeza na nikumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu, Allah amfanyie wepesi, aendelee kutupa hii fani. Ni fani muhimu sana, watu wanaisubiri kwa hamu. Binafsi napenda yale fazida ni nini ni nini, faswara, fahudhifa, faquliba, fanukila, yani hapa tutapata intiqal, quliba, inqilab, tutapata ihdhaf. Kwa hiyo kupitia sarfa hapa ndo kwenye raha, yani namna mtu anapopita kisehemu kimoja kimoja, herufi moja moja, lakini pia sababu ya kuwepo ilikuwaje nini, hapo ndo penye raha. Twende katika masomo mengine inshallah. Baada ya hapa tutakuwa kwenye fani
Nyingi, tutakwenda katika balagha.
Balagha inshallah. Fani ambayo itakuja ni balagha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam,